Kwa sababu watoto wanatoka nyumbani, wanavuka barabara, wanakutana na magari mengi. Hapo katikati tunawapoteza sana watoto hasa kwenye maisha yao. Lakini pia nimemwagiza RTO wa wilaya Ilala aanze kusimamisha mabasi ya watoto ambayo ni mabovu. Lakini pia nimemwagiza walimu wakuu wa shule zote, mabasi yale yanayopeleka watoto waende wakayakague ndani, waone kama yana seatbelt, waone kwamba gari hili ni zima. Kama si zima basi wasichukue tenda ya kumwambia yule mwenye gari aweze kuleta watoto shuleni kwa sababu ni hatari. Na sisi yote hayo tumeyaona kwa sababu tunapoteza watoto wengi sana barabarani. Na hakuna jambo ambalo linaumiza ukiona mtoto wako ameenda asubuhi kwenda shule, lakini unakuja kurudishiwa ujumbe kwamba mtoto amegongwa, yuko hospitali au kwa bahati mbaya amefariki. Kwa hiyo kama sisi serikali na serikali hii ya wilaya Ilala ambapo magari ni mengi na katikati ya mji, hatuna budi kuhakikisha kwamba tunaungana na wenzetu wa AS, Automobile Association ya Tanzania ili tuweze kuona ni jinsi gani ya kuokoa watoto. Lakini nikaongezea pia nikasema usalama huu ni wa magari, lakini wana usalama wao wanapotoka nyumbani. Kwa hiyo nimeagiza pia hili litaenda kwa RPC na yeye ataona ni kitengo gani kitaweza kuja kuwasaidia watoto wetu wote kabisa katika shule zao kuweza kujilinda na kuweza kujihami. Kwa sababu kuna utekaji wa watoto. Mtoto anapotekwa anafanya nini? Mwingine atalia tu, lakini kuna njia tofauti nyingi ambazo anaweza kujikwamua mwenyewe pale. Watoto wa kiume wanatekwa, watoto wa kiume wanabakwa, watoto wa kiume, watoto wa kike pia wanabakwa. Wanatekwa wote hawa. Kuna mambo ya hatari sana. Na hichi ndio kizazi chetu. Mheshimiwa Rais wetu, Mheshimiwa John Pombe Magufuli aliamua kuweka elimu bure ili Watanzania tufike kwenye uchumi wa kati, uchumi wa viwanda. Na hatuwezi kuupata ikiwa tuna watoto ambao wameshaumia au wameathirika kisaikolojia kwa sababu ama ya kugongwa magari barabarani au kwa ajili ya utekaji au kwa ajili ya kubakwa. Kwa hiyo jukumu letu kama serikali hasa ni kuhakikisha kwamba tunawalinda watoto wetu kwa nguvu zote. Watoto ni watoto wa serikali hao. Kwa hiyo hatuna budi kuhakikisha kwamba kila mtoto anayekwenda shule anarudi salama nyumbani kwake na anamaliza masomo yake mpaka atakapofika chuo kikuu.